Tunakataa yule archbishop alichaguliwa, na tunasema huyo ni archbishop wa koti, na archbishop ambaye anashikilia kanisa kwa sasa bado ni Amos Mathenge Kavuthu. Amos amefafanua na amesema ataita mkutano wa viongozi wote next week or very soon. Viongozi watatoa mkataba kulingana na katiba yetu ya kanisa ya vile uchaguzi utafanywa. National Delegate Conference itaitwa na hiyo ndio itapitisha election vile zinastahili kufanywa.
Sisi tunafuataga mafuta ile ya kitambo. Kwa hivyo tukaona ni lazima tungojee hadi wakati ufike, tukiambiwa kama kuna uchaguzi, we have to follow the right way. Yeah.
Ni kuonyesha hamkuarifiwa uchaguzi ukifanyika.
Hapana, hatukujua. Hata sisi wengine tulisikia kwenye redio ati Njoroge amechaguliwa. Hatukujua. Hapana.
Ninyi kama.
Kanisa ni peace kwa Mungu. Hiyo ndio sababu. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kuwa ati sisi wakati yetu ni wakati ukienda pahali unaulizwa wewe ni wa nani, wewe ni wa nani. Sisi wetu moja ni moja tu. Haja yetu ni Mungu. Na neno la mwisho liko na Mungu.
Kama wangekubali, Daudi alitoa huko nini, huko kisakani na akakuja na akapatiwa nafasi ya kuongoza. Kama hawa watu wangekubali Mungu awachague na ile njia mzuri, hata hawa wangekuwa makibishop, wangekuwa mabishop, wangekuwa pastor, lakini sio pastor wa kuona ati pande hii kwa sababu iko na kitu, mimi natoka hapa, mimi naenda hivi. Ule mwingine anatoka huko anakuja pande hii kwa sababu iko na kitu. Isipokuwa ni ile unaona kama wakati huu ni wakati wa election. Watu wengine wanataka makuu kwa sababu ya election. Unajua akionekana ndio mkuu ama bunge, ma minister, ma MCA watakuwa huko wakitaka waonyeshe njia ya kanisa. Lakini kama ni kuomba Mungu, ni kungojea Mungu apatie nafasi, hii kanisa ingesimama imara. Yeah. Kwa sababu members, ukiangalia members, unaona members wako timamu kabisa, wako imara kabisa. Isipokuwa ni sisi tunataka makuu.
13 people had already participated in election while they were not eligible to participate in the election. We have got so many people of ours who did not participate in the election, and they were there. Most of these bishops, they did not participate in the election. Those chairmen of the current chairman, most of them did not participate in the election. That's why I'm saying that let us make a free and fair election. And then I leave the office peacefully.
Hilo ni onyesho ama mfano ya kwamba you have support. Total bishops ninaelezwa ni 38 nationally. Na kama uko leo hii na 23, na pia kuna wale wamekupongeza, wamekuwa wakisema wako na wewe, pengine shughuli shughuli hapa na hapa ndiyo imezuia wao kuwa na sisi. It is obvious we are on the right course, and this church will stand in faith, in strength and in unity.
Kwa hivyo ningewaomba washirika wote wa AIPCA siku ya leo, tafadhali, tafadhali, sisi hatuna vita na Kavuthu. Kwa yale mabaya yote ametenda, kwa yale yote mazuri ametenda, Mungu anajua, si ni kweli? Lakini asiendelee kuzileta ni watu wetu na kufanya mambo ingine na kuincite watu, tutamwambia awashe. He is no longer the Archbishop of AIPCA. The Archbishop of AIPCA is Julius Njoroge Gitau. And we are not going to allow him. Hiyo mambo ako na njia zingine anatembea huko. I want to send a very clear message to him. Kanisa hatutamkubalia aharibu. Tumemtoa kwa ofisi. Sasa akiwa nje atakuwa ni sasa tumtumia watoto wapigane nao. Sio sisi.
This election was organized and supervised by the Registrar General of Societies, and it was guarded by the government security agents as any other election.
There is also another rumor that is circulating that the retired Archbishop is still the Archbishop of AIPCA. Let me say no and no and no once again. Note that the new Archbishop, that is Archbishop Julius Njoroge Gitau, took charge of AIPCA from the date of election and is still working.
Yes.
Let me announce that when the Central Board Committee meets to make the 2017 budget, this message must go to the outgoing Archbishop. We shall include a retirement package. We shall include a retirement package for the outgoing Archbishop.